Mheshimiwa Mohamed Omari Mchengerwa, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, ni heshima yangu kubwa sana kukaribisha hivi sasa kwa ajili ya neno lako, na nawe ndiye ambaye una heshima ya kumkaribisha mgeni wetu rasmi kutuhutubia, na kisha baada ya hapo tuweze kuzindua kitabu hiki ambacho tunakisubiri kwa hamu sana. Karibu sana kaka.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mzee wetu Abdulrahman Kinana, Mheshimiwa Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Nape Nnauye, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu Joseph Mbilinyi Sugu, mwenyeji wetu wa tamasha hili la Dream Concerts, waheshimiwa viongozi wote wa wizara yetu ya habari, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Natambua yupo hapa katibu mkuu wa wizara, yeye pia Mheshimiwa Rais ni mwana hip hop huyu Dr. Hassan Abbas, aliimba hip hop miaka hiyo kule Mbagala. Lakini tunaye naibu katibu mkuu Saidi Yakubu na viongozi mbalimbali mliopo hapa wa vyama mbalimbali vya kisiasa na kijamii. Natambua uwepo wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mzee wetu Freeman Aikaeli Mbowe. Karibu sana mzee Mbowe. Lakini pia ndugu wawakilishi wa mabalozi na jumuiya mbalimbali za kimataifa hapa nchini, viongozi wa mashirikisho ya sanaa na wasanii, mabibi na mabwana, wageni waalikwa, ni wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, baada ya shukrani hizi fupi, nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kukutana hapa siku ya leo. Lakini nikushukuru sana wewe Mheshimiwa Rais kwa kuridhia kuwa mgeni rasmi katika tukio hili muhimu katika tasnia ya sanaa nchini. Ninafahamu Mheshimiwa Rais unayo majukumu mengi sana, na leo mchana tulikuwa nawe katika matukio mengi ya michezo, lakini bado umetenga muda wa kuungana nasi jioni hii. Hakika ni heshima kubwa sana kwetu. Tunakushukuru sana sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, jioni hii tunakutana hapa tukiteta pamoja na kijana wako ndugu yetu Joseph Osmund Mbilinyi kusherehekea na kutafakari safari yake na ya wengine ya miaka 30 katika sanaa ya muziki wa kizazi kipya. Mheshimiwa Rais, Joseph Mbilinyi au Mr. Two au Sugu, yeye ni mwakilishi wa vijana wengi nchini wanaotumia vipaji vyao kama viwanda vyao. Yeye ni mwakilishi wa vijana wengi wanaotumia kipaji chao kama kiwanda chake. Mheshimiwa Rais, kwa kuwa sisi katika wizara hii tunaamini ya kuwa kipaji chako ni kiwanda chako, lakini pia kipaji chako ni mtaji wako. Wanaomfahamu zaidi Mr. Two au Sugu wameshazungumza mengi Mheshimiwa Rais na kumweleza kwa kina. Sisi wadau wa tasnia ya muziki tunaweza tu kwa sasa kumpongeza Sugu kwa safari yake na kuwataka vijana wanaochipukia katika muziki kuona masuala ya kujifunza kutoka kwake mkongwe huyu. Mheshimiwa Rais, Sugu amedumu katika sanaa kwa takriban miaka 30 sasa. Upo wakati alitoka kidogo akaingia kwenye siasa, lakini wakati wote akiwa nje ya muziki wa majukwaani, Sugu ameishi katika sanaa ya muziki wa kizazi kipya. Mheshimiwa Rais, Sugu amewasemea wasanii akiwa ndani na nje ya bunge, na zaidi hata sasa akiwa nje ya siasa, hakuwa na muhali kurejea katika kizazi chake hiki kizazi kipya. Kwa niaba ya wizara nasi tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, tamasha hili la ndugu yetu Joseph Mbilinyi au Sugu linalofanyika ikiwa ni ishara halisi ya namna unavyoishi kwa vitendo wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais, siasa za maridhiano na msemo wa siasa si uadui, kama tunavyoshuhudia unavyoongoza, na leo hii upo hapa pamoja nasi. Tunakushukuru sana sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, wasanii aina ya Sugu ambao wanapigania sanaa katika maisha yao kama hivi bila kuchoka ni wadau muhimu sana kwetu, na mimi nasimama hapa kukuahidi kwa sisi katika wizara anatutia moyo sana na kuendelea kutekeleza masuala yote ya kuendelea kuiboresha tasnia ya muziki nchini, ikiwemo kuendelea kutoa mirabaha kwa wasanii ambayo tulianza mwaka huu.
Kuendelea kuimarisha utoaji wa tuzo ambazo tumezianza mwaka huu pia, na kuhakikishia Mheshimiwa Rais tutaendelea kuboresha hasa changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikiibuka katika eneo hili la tuzo pamoja na mirabaha. Lakini Mheshimiwa Rais, nichukue fursa hii kukushukuru sana kwa kuamua kutenga takribani bilioni 1.5 katika mfuko wetu wa sanaa kama ambavyo mwenyekiti wetu amezungumza hapa, ndugu yetu Abdul Majid. Tunakushukuru sana sana, na tukiri kama wizara kwamba tayari tumekwisha pokea kiasi cha fedha kutoka Wizara ya Fedha na tunakuahidi kwamba fedha hizi tutazisimamia ipasavyo. Mheshimiwa Rais, pamoja na mambo mengi makubwa niliyoyataja na ambayo yameshafanyika, pia wizara ina mkakati wa kumaliza kabisa changamoto iliyopo sasa ya viwanja vya michezo na vya ndani vya maonyesho na sanaa, Indoor Sports and Arts Arena, ambavyo tunakusudia kuvijenga hapa Dar es Salaam pamoja na kule Dodoma. Mheshimiwa Rais, hiki cha Dar es Salaam tunakusudia kitaweza kuchukua watu takriban zaidi ya watu 16,000 na kile cha Dodoma tunatarajia kitakuwa na uwezo wa kuchukua watu takriban 15,000. Mheshimiwa Rais, nikufahamishe tu kwamba tayari tunaendelea na michakato na wadau mbalimbali wamekwisha jitokeza kwa ajili ya ujenzi wa viwanja hivi vya sanaa. Mheshimiwa Rais, viwanja vya sanaa ndiyo kilio cha Watanzania wengi, hasa wapenda sanaa nchini, yani kumbi za sanaa. Mheshimiwa Rais, aidha, baada ya kutufungulia mipaka ya nchi kibiashara na fursa mbalimbali za kimataifa, tayari wizara imefanya jitihada kwa kushirikiana na asasi za Viacom, CBS Network Africa na pia Lead BET International, na tayari Mheshimiwa Rais tumekwisha anza maandalizi ya kuandaa tuzo kubwa za muziki barani Afrika, yani MTV Music Awards, ambazo Mheshimiwa Rais tunategemea tuzo hizi kuzihosti au kuziandaa ifikapo mwaka 2023. Tuzo hizi Mheshimiwa Rais, kwa kawaida huvutia watu wengi, zaidi ya watu 10,000 mashuhuri kutoka nchi mbalimbali duniani wanashiriki moja kwa moja, lakini pia hufuatiliwa na watu, inakadiriwa kuwa watu zaidi ya bilioni 1 mpaka bilioni 1.5 hufuatilia duniani. Kwa hiyo sisi kama wizara tunafikiri kukubwa zaidi. Mchana tulifikiri katika kuandaa mashindano makubwa ya Afrika AFCON kwa mwaka 2027, lakini wizara yetu haifikiri mambo madogo madogo. Sisi tunafikiri kukubwa zaidi na tunaamini kwa mwaka 2023 tunaweza kuandaa tuzo hizi ambazo kwa mataifa mengi kwa historia inaonyesha mara ya mwisho zilipoandaliwa wenzetu waliingiza nchini mwao takriban dola milioni 25 kwa kuandaa tuzo hizi, na sisi hatutakuwa nyuma kama wizara, tutahakikisha eneo hili tumelifanikisha. Mheshimiwa Rais, wizara hii pia ina mipango mingi sana na imekusudia kufanya mambo mengi makubwa na mazuri kwa maslahi ya tasnia yetu ya sanaa nchini, ikiwemo kuandaa mkutano mkubwa wa wadau wa muziki Afrika utakaofanyika jijini Dar es Salaam tarehe 24 mpaka tarehe 26 mwezi Novemba mwaka 2022. Hapa napenda nikuthibitishie Mheshimiwa Rais kuwa kupitia mkutano huo kutakuwa na manufaa mengi kwa sekta yetu ya sanaa, ikiwemo ajira zaidi ya 247 zitapatikana za moja kwa moja kwa Watanzania wakati wa maandalizi na uendeshaji wa mkutano huo, kupata pia mafunzo mbalimbali katika masuala ya haki miliki na shiriki, namna ya kusimamia tasnia ya muziki, kumudu jukwaa hasa kwa wanamuziki wa kike, utaalamu katika uzalishaji wa muziki, kuutangaza muziki wa Tanzania kimataifa kupitia maonesho mbalimbali wakati wa mkutano huo. Lakini pia kutokana na muda niliopewa Mheshimiwa Rais kuzungumza hapa kuwa ni mdogo, siwezi kuhabarisha kila kitu. Nipende kutumia msemo wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar usemao, yajayo yanafurahisha. Yajayo katika wizara hii Mheshimiwa Rais tunakuthibitishia kwamba yanafurahisha. Mheshimiwa Rais, umetupa heshima kubwa ya kuungana nasi jioni ya leo. Bila shaka utakuwa na mengi ya kuzungumza nasi. Naomba kwa heshima na taadhima sasa nikualike kuzungumza na wadau waliokusanyika hapa, kisha uzindue tamasha hili na kitabu cha msanii Sugu.
Karibu sana Mheshimiwa Rais, uzungumze nasi, nasi tuko tayari kupokea maelekezo yako. Karibu sana Mheshimiwa Rais.